Scientists want to use people as antenna to power 6G, kwamba issue kubwa ambayo ina trend nchini Marekani kwamba wanasayansi wanataka kutumia watu kuwasha 6G. Kivipi, kinamna gani? Just keep watching Vitamin TV and this how we do. It's your boy Picasso. Researchers at the University of Massachusetts Amherst believe that using human as a part of the antenna system provide the most efficient. Wachunguzi kutoka chuo cha Marekani wanaamini mwili wa binadamu unaweza kuleta nguvu au kutoa nguvu kubwa sana katika issue ya 6G. Utaleta vipi? Kwamba watakuwa na kidude ambacho kitawekwa kwenye mwili wako. Baada ya kuweka kile kidude, kitakuwa kinasaidiana na mwili kufanyaje? Kuleta ile energy ya 6G, kwamba ukikaa tu kwenye mwanga, ukishika simu hapo hapo simu inafanyaje? Minara inapanda na kila kitu kinakuwa sawa. Ukishika tu simu yoyote, lakini simu ambayo kutakuwa na jua. Hiyo ndo wachunguzi kutoka hicho chuo cha Massachusetts ndo wanataka kugundua hiyo issue ya 6G. Habari kubwa ambayo ina trend nchini Marekani ni issue ya 6G. Tumetoka mbali sana, tulianza 2G, 3G, 4G, 5G, lakini habari kubwa ambayo ina trend nchini Marekani ni 6G. Ni nini maana ya 3G, 4G? Ni generation wireless. 6G inaenda kutumika hivi karibuni. Ni nini maana ya 6G? 6G network will be able to use high frequency than 5G. Kwamba frequency yake itakuwa ni kubwa zaidi ya 5G. Goals of the 6G, goals zake nini? Malengo yake nini? Is the internet to support microsecond latency communication, kwamba mawasiliano yake yatakuwa tulivu na pia yatakuwa ya kasi zaidi. The future of 6G telecommunication may come from visible light communication, which is basically a wireless version of fibers which uses light to transmit information. Ni nini maana ya visible light communication, yani VLC? Ni mawasiliano ya mwanga yanayoonekana moja kwa moja kama unavyoona hiyo simu. Na nini maana ya wireless version of fibers? Ni waya ambao utakuwa na nyuzinyuzi ambao utakuwa ndani ya mwili wa binadamu, yani watapandikiza huo waya ambao utakuwa na kitu kingine ambacho kitakuwa ndani ya mwili wa binadamu. Ni kitu gani hicho? Kwamba mawasiliano yanakuwa yanakuja kwa njia ya mwanga na kuleta information kwenye simu moja kwa moja, na mtandao unapanda na mtandao unajaa, ndio unakuwa una kasi zaidi. Yaani ukiwa kwenye jua tu mtandao unafanyaje? Mtandao unapanda. Ni kitu gani ambacho kipo ndani ya hiyo mikono? Yaani mikono itakuwa kama antena. Ni kitu gani ambacho kipo kwenye hiyo mikono? Kuna coil za aina tatu, kuna basic coil, kuna link coil, kuna bracelet coil. Basic coil ndio coil yenyewe ambayo itakuwa kwenye mwili wa binadamu moja kwa moja. Link coil hizi ndio fibers zile nyuzi nyuzi, na pia bracelet coil hii ni bangili. Hii basic coil itakuwa kwenye mwili wa binadamu, itakuwa inasaidiana pamoja na VLC, yani visible light communication, yani mawasiliano ya moja kwa moja kwenye mwanga, kwamba ukikaa kwenye mwanga moja kwa moja taarifa zitakuwa zinaenda kwenye mwili wa binadamu moja kwa moja, kwamba yani utakuwa hutumii nguvu kubwa sana. Ukitoka kwenye jua tu, umeona, ukishashika ile simu na kile kidudu ambacho kipo kwenye mwili wako kitakuwa kinaleta ile 6G moja kwa moja, kwamba mambo yatakuwa ni rahisi sana. Pia kutakuwa na monitoring sensor, kwamba itakuwa ina sense moja kwa moja, itakuwa na sensor nini na microwatts. Microwatts hapo pia itakuwa kwenye simu moja kwa moja. In the process human could wear cold copper, kwamba binadamu atakuwa anavaa cold copper. Cold copper ni nini? Cold copper ni shaba iliyofunikwa. Copper ni shaba. Hiyo shaba itakuwa katika mwili wa binadamu, kwamba ukishika simu moja kwa moja mawasiliano yatakuwa yapo katika hali nzuri. Pia kutakuwa nasaidia na VLC, yani mawasiliano ya mwanga moja kwa moja, kwamba ukiwa kwenye jua na pia hiyo kopa ambayo ipo kwenye mwili wa binadamu, ukishika simu mawasiliano yanakuwa yanakuja, na pia 6G itakuwa imeshika vizuri na kasi itakuwa ni ajabu zaidi. Hii cold copper ndio inayosababisha 6G ishike, lakini pasipokuwa na VLC hakuna issue yoyote. Pia VLC ndio inayosababisha pia huo mwanga kutoka kwenye jua na kwenda kwenye mkono, na pia kwenye mkono kwenda kwenye nini, kwenye simu, ambapo simu ambayo utakuwa umeshika na kila kitu kitakuwa katika hali nzuri, kwamba mtandao utakuwa umejaa na mtandao utakuwa una kasi zaidi.